Mkuu wa TAKUKURU ukishachunguza, ukishamaliza, wewe peleka jalada hilo watu wakajibu mbele ya safari, kuliko kubebeshana mizigo. Sio sawa. Naambiwa ikishatangazwa tu zabuni na mzabuni akashapatikana, yeye huyo mtu ndio anaenda kwa mzabuni huyo, changu kiko wapi, la sivyo hatupitishi. Yaani unamtazama mtu ni huyu kweli, ni huyu, lakini unaambiwa ndio, na unatafuta evidence, unaambiwa kabisa hizi, huyu ndio kakwamisha hii project isiende kwa sababu mzabuni hajatoa. Inakuwaje kwenye eneo lako diwani, wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri, alafu ufanye vizuri? Serikali tunaipaka matope, chama tunakipaka matope, lakini sio chenyewe, ni sisi watendaji. Mama wa watu halali usiku kucha, mchana kutwa anahangaika kuzitafuta hela hizi kwa ajili ya kuja kutatua changamoto za wananchi wake, lakini zikishatufikia haya ndio tunayofanya. Watu hawasimamii, watu hawafuatilii, anaachwa mkandarasi anapuyanga anavyotaka, specification zile zote hazifuati. At the end wakaguzi wakija, ndio hiyo bati za geji 28, yeye kaweka 30, bora liende. Akisha kupeleka mahakamani, ukishahukumiwa, itakuwa sisi hatujapata jengo tunalolihitaji. Yaani wewe utaenda pengine hapo ukatumikie kifungo, lakini je, jengo tumelipata? Hatujalipata. Sasa hiyo sio nia ya serikali kwamba iwafunge wananchi wake wote wanaofanya vibaya. Serikali inataka huduma ziwaendee wananchi. Amesema hapa mwaka jana sehemu tu moja ya halmashauri miradi 24 imechelewa kuanza, na hela ukiziangalia kwenye mfumo, kwenye account wanazo, ziko pale kwao. Unauliza, anasema tulikuwa tunajadiliana hii ikajengwe wapi, kwa nini isiende huku, kwa nini isiende huku? Kwani mpaka hela zinakuja ilikuwa hamjafanya decision mradi huu ukajengwa wapi? Yaani zikishaingia tena ndo mnaanzisha vikao vingine. Hii haikubaliki bwana, haikubaliki kabisa.
Unakuta maeneo mengine wanaofanya hayo mipango ni viongozi wa kisiasa tena wa kuchaguliwa, alafu anaona kabisa kwenye eneo lake mradi haujaenda vizuri na anaomba tena achaguliwe, na yeye pengine ni chanzo cha ubadhirifu. Na sisi tutakuwa imara kwa sababu tumejipanga na chama chetu kimetoa maelekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa wajumbe, kwamba swala la kupambana na rushwa halina muhali, iwe rushwa kwenye uchaguzi, lakini rushwa kwenye kusimamia miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo sisi viongozi wa kisiasa tutoe ushirikiano sana, tukatae hili jambo la kushawishi kuleta ubadhirifu. Kwa mfano unakuta manunuzi ya vifaa vya ujenzi vinanunuliwa chini ya kiwango, na sisi viongozi tupo hatupazi sauti. Sasa jambo hili kwa kweli linaleta simanzi, kwa sababu sio dhamira na nia ya Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita kuwafanyia wananchi namna hiyo. Kwa hiyo ndugu viongozi, tupambane, tuwajibike ili tufikie mahali tuwatendee haki wananchi wetu.
Baadhi ya viongozi wa halmashauri na maeneo mengine na viongozi wa kisiasa hasa madiwani wamekuwa wanachepusha bidhaa zilizonunuliwa kwa ajili ya mradi na kuzitumia kwa manufaa yao. Ingine, kumekuwa na ucheleweshaji usio wa lazima wa kufikisha fedha za miradi kwenye miradi husika. Lakini jingine, sababu inayopelekea zile changamoto pale juu ni wakaguzi wa halmashauri, internal auditors, kutokagua fedha za utekelezaji wa miradi. Yaani internal auditors sasa hivi kazi yao imebaki kukagua fedha za administration, lakini kwenye projects kule inaonekana hawagusi. Lakini ingine, viongozi wa halmashauri na wa wilaya kutotembelea na kukagua miradi ya maendeleo. Mara nyingi sisi imekuwa tukifika kukagua mradi tunaangalia kile kitabu cha wageni waliofika kwenye ule mradi. Unakuta hata engineer tu wa wilaya amefika mara moja katika mradi ambao umeexist for more than 6 months. Lakini kingine, Miradi mingi katika halmashauri kuchelewa kuanza utekelezaji pamoja na fedha kupokelewa kutoka serikali kuu. Nitoe tu mfano, mpaka mwezi Disemba halmashauri ya Songea walikuwa na miradi zaidi ya 26 ambayo fedha zilikuwepo kwenye akaunti tayari, lakini miradi haijaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAKUKURU tuna kauli mbiu yetu inayosema kupambana na rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. TAKUKURU tunatimiza wajibu wetu kwa kukagua, kushauri na kuchunguza. Watendaji wa halmashauri watimize wajibu wao wa kusimamia miradi hii na kuadhibu wanaoharibu miradi, na viongozi wa kisiasa kwa maana ya madiwani pamoja na wabunge watusaidie